Hii ni Kikoo Media, usisahau kusubscribe. Nikukaribishe mdau wa Kikoo Media, karibu moja kwa moja tukaangazia wachezaji 9 walioshinda changamoto na kuwa wachezaji wakubwa duniani. Karibu na moja kwa moja tuianze makala yetu. Kuwa mchezaji wa kulipwa katika nafasi yeyote ile hakika si jambo rahisi. Kufikia kilele cha juu katika michezo si kitu rahisi, haswa ikiwa wachezaji watalazimika kushughulikia vikwazo au hali ngumu katika njia yao ya kwenda kuwa wachezaji wakubwa duniani. Wachezaji hawa nitakao kuletea leo wamepitia vikwazo, mabonde na changamoto mbalimbali ambazo kama wangekuwa ni watu wa kukata tamaa basi wasingefikia hapo walipo leo, wasingekuwa wachezaji wakubwa. Lakini kujituma kwao na kutokukata tamaa, leo dunia nzima inawafahamu kwa kuwa ni wachezaji wakubwa duniani kwa sababu walizishinda changamoto na kuona fursa mbele yao. Mmoja ni mchezaji Alex Sanchez. Kufanya kazi kwa bidii, kujitolea na kutokata tamaa kulimsaidia Alex Sanchez kuepuka mji wa jangwa wenye vumbi na uchafu huko Tocopilla, kaskazini mwa Chile. Alicheza bila viatu barabarani, lakini siku zote aliamini angefanikiwa kufika mbali na kuwa mchezaji mkubwa duniani. Alex Sanchez hakumjua baba yake wakati mama yake alifanya kazi mbili kama msafirishaji na muuzaji samaki. Alex Sanchez akiwa na umri mdogo alikuwa akiosha magari nje ya makaburi ya eneo hilo ili kupata fedha. Hata baada ya kucheza soka lake la kwanza akiwa na umri wa miaka 16 na kuhamia Udinese, Barcelona, Arsenal, Manchester United, hajawahi kusahau mizizi yake ya unyonge, na kwa muda mrefu amekuwa akiwapa watoto wa Tocopilla viatu na mipira na pia kulipia viwanja halisi vya kujengwa kwa ajili ya michezo ya watoto. Mbili ni Sadio Mane. Sadio Mane aliishi katika mazingira magumu katika maisha yake ya awali nchini Senegal. Aliishi nyumba moja na watu wengine 9 ambao hakuna hata mmoja wao aliyeamini kuwa kijana huyo anayeota ndoto angeweza kuwa mwanasoka. Kwa hiyo alidhamiria kucheza. Mane alimwomba rafiki wa familia yake amletee pesa ili aweze kukimbilia mji mkuu wa Dakar ili kutimiza azima yake. Kwa muda wa siku 10 hakuna mtu katika familia yake aliyejua alipokuwa hadi rafiki yake huyo alipokata tamaa ya kumtafuta. Mane aliletwa nyumbani na ni baada ya kumaliza elimu yake ndipo familia yake ilipokubali kuwa Mane anaweza kuwa mwanasoka. Ndipo hatima yake ilipoanza ya kuwa mwanasoka mkubwa duniani. Sasa ni miongoni mwa wachezaji bora barani Afrika, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji wanaofahamika vizuri kwa kufanya vizuri huko barani Ulaya. Mchezaji mwingine ni Carlos Tevez. Carlos Tevez alivumilia maisha magumu alipokuwa akiishi katika kitongoji cha Bairro kilichotawaliwa na vurugu na uhalifu. Carlos Tevez wakati akiishi katika kitongoji hicho akiwa bado na umri mdogo, alichomwa vibaya na maji ya moto na kulazwa kwa takribani miezi 2 kutokana na tukio hilo, na ni tukio hilo ambalo lilimpa makovu ya kipekee shingoni mwake na kifuani. Mchezaji mwingine ni Victor Moses. Victor Moses ni bingwa wa ligi ya Premier na mshindi wa ligi ya Europa akiwa na Chelsea. Pia ni mshindi wa kombe la mataifa Afrika akiwa na Nigeria. Maisha yake Victor Moses yalipinduliwa akiwa na umri wa miaka 11 baada ya wazazi wake kuuawa, na alifika Uingereza kama mtoto yatima. Victor Moses alianza kufanya vizuri katika soka baada ya kuhudhuria masomo kusini mashariki mwa London. Moses alipanda daraja hadi Wigan mwaka 2010 kabla ya kujiunga na Chelsea mwaka 2012 na hatimaye kujiimarisha pale Stamford Bridge wakati Antonio Conte alipowasili kama meneja wa Chelsea. Mchezaji mwingine ni Ronaldinho. Kijana Ronaldinho awali alikulia katika mazingira duni huko Porto Alegre, kusini mwa Brazili. Alihamia tu eneo lenye hali ya juu zaidi wakati kaka yake alipotia saini katika kampuni kubwa ya ndani ya Gremio. Lakini msiba ulioikumba familia yake wakati baba yake Ronaldinho alipofariki baada ya kupata mshituko mbaya wa moyo katika bwawa la kuogelea. Mshindi huyo wa kombe la dunia mwaka 2002 alikuwa na umri wa miaka 8 tu wakati huo. Hata hivyo, alipanda daraja katika klabu ya Gremio kabla ya kujiunga na PSG na baadaye kujiunga na Barcelona. Mchezaji mwingine ni Kaka.
Kaka alishinda kombe la dunia, ligi ya mabingwa na Ballon d'Or wakati wa kazi yake nzuri, lakini isingetokea kama asingepona kimiujiza kutokana na ajali yake mbaya iliyomtokea katika bwawa la kuogelea akiwa na umri wa miaka 18, ikiwa ni Septemba mwaka 2000. Mbrazili huyo wakati huo akiwa na kipaji katika klabu ya utotoni ya Sao Paulo, akiachwa akihofia kutotembea tena kutokana na kuvunjika kwa uti wa mgongo wakati akiogelea. Kaka hadi leo anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumponya na kumruhusu kuendelea na kazi yake ya kuchanua, na chini ya miaka 2 baadaye alitoa taji la kombe la dunia akiwa na timu yake ya taifa. Mchezaji mwingine ni Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo alitoka katika mazingira duni katika kisiwa cha Madeira na ilimbidi kuondoka nyumbani kwenda kung'aa huko Lisbon akiwa na umri wa miaka 12 ili kutimiza ndoto yake ya kuwa mwanasoka bora. Hata hivyo, mambo hayakuwa rahisi kama ambavyo alitegemea. Ronaldo alifukuzwa shule baada ya kumtupia kiti mwalimu aliyemtuhumu mara kwa mara kuwa ana utovu wa nidhamu na hamheshimu mwalimu huyo. Ronaldo pia baadaye aligundulika kuwa moyo wake unakwenda mbio. Hata hivyo, alifanyiwa upasuaji ili kuokoa maisha yake. Mchezaji mwingine ni Lionel Messi. Daima akiwa mtoto mdogo, Lionel Messi aligundulika kuwa na upungufu wa homoni ya ukuaji akiwa na umri wa miaka 10, ambapo ilihitaji matibabu ya gharama kubwa ambayo yaligharamiwa na bima ya familia yake. Safari ya Lionel Messi kucheza mpira ilikuwa ni ngumu, hasa pale mabosi wa Barcelona walipokuwa wakipingana, huku viongozi wengine wakisema Messi asajiliwe au asisajiliwe. Hii ilitokana na umri wake na umbo lake lilivyokuwa dogo. Kipindi hicho akiwa na umri tu wa miaka 13 alionekana ni kijana mdogo, kitu ambacho kiliwapa upinzani viongozi wa Barcelona kuona wamsajili au wasimsajili. Lakini hata hivyo, hatima ya Messi ilionekana uwanjani aliposajiliwa na kuonyesha mambo makubwa uwanjani, na wale ambao walikuwa na wasiwasi na Messi waliinamisha vichwa vyao chini.